Ni oven ya lita 60, kubwa sana kuliko ambayo tulikuonyesha mwanzo, ndogo hiyo ya lita 18. Changamoto yake mteja ambayo alikuwa anapata hii, kama nilivyokuambia mwanzo, zinaungua hizi thermostata. Hapo tumefunga thermostata original kabisa na tumemjazia pamba ili wakati unapoivisha bati la juu halitapata moto. Naona hii bati inapata moto kwa sababu hii jiko hazina pamba, naweka pamba original. Nataka kuonyesha hapa kwenye hii video hii jiko ni kubwa afu ina element na hita tatu juu na hita tatu juu chini, sawa eh? Na vile vile ina option nyingine, unaweza kuona hapa ina matundu haya kwa ajili ya feni ya kupulizia keki. Kwa hiyo unaweza ukabeki keki ikaiva haraka kwa sababu ya feni ilionayo hapa. Na kuku wa kuzungusha, kuna mota hii hapa, ngoja niwaonyeshe jinsi gani itakavyozungusha. Haya, sasa tunawasha oven yetu. Jinsi ya kutumia ni simple sana. Hizi majiko yote ni sawa, ila hapa kilichoongezeka ni feni na feni tu ambayo inazungusha upepo wakati wa kuwasha. Kwa hiyo tunawasha kwanza timer yetu, tuna set muda wetu wa kupikia, tuna assume leo nakuonyesha kwanza jinsi ya kutumia kuku wa kuchoma. Kwa hiyo unaweka tray yako chini hapa, utakuwa na chuma kama hiki unakiweka hapa ndani kwenye mota. Kwa hiyo natoa hii hapa ya moto sana, ngoja niweke hapa ndani. Kwa hiyo utakuwa na chuma ndefu ambayo inaingia hapa, ina lock hapa mpaka hapa. Kwa hiyo mimi naweka kwa ajili ya sample tu kuonyesha jinsi gani huyo kuku atazunguka. Kisha maandaa kuku hapa, una set hapa kwenye grill, unaweza kuwasha hata oven, set kwenye oven, alafu nawasha hii option ya kwanza, unaweza kuona inaanza kuzunguka kule. Hiyo ni kuku ya kuzungusha kuku, hii alama ama unaweza kuona hii ni alama ya kuzungusha kuku. Hii alama ni ya feni peke yake, na hii alama feni na kuku wote wanazunguka pamoja. Kwa hiyo feni nikiwasha sasa hivi nawasha feni peke yake, kuku amestop pale. Unaweza kuona hii hapa, ukiweka hapa mkono utaona upepo unatoka hapa, feni inazunguka ndani. Nikiwasha zote pamoja, nimewasha kuku wanazunguka pale na vile vile feni inazunguka. Kwa hiyo hapa nimeshawasha hizi options zangu. Sasa na set moto na nataka kuweka hapa labda 150, 180. Kazi yangu ishaanza hapa. Kwa hiyo hapa nimeseti moto wa 250. Naweza kuwa na alama hapa, kuku wangu ashaanza kuchoma pale grill, nafanya kazi juu na chini. Hita zishaanza kupata moto juu na chini oven. Naweka kuku yangu anazidi kuchoma vizuri kabisa. Mambo yanaenda burudani kwa Fundi Dar es Salaam. Kwa hiyo ukitaka, hiyo ni jinsi ya kuchoma kuku wa kugrill. Hapa naweza nika off kama kuku wangu tayari, natoa kuku wangu hapo. Naweza kutumia gloves. Nikiwa nivae gloves wakati natoa, naonyesha mfano tu. Natoa hizi tray zangu. Hii tray lazima uioshe unapo, lazima uweke chini mafuta yadumbukie humu ndani, na mafuta yakitiririka hapa, ikishapoa safisha jiko lako ili mafuta yake yasigande humu ndani. Kwa hiyo nikitaka hii ni set kwenye moto wa lazima hii thermostata, alafu nakuja hapa, unaweza kuona hii ni moto ya oven juu na chini, hita zote. Hapa unaweza kuona moto nilioset ni oven. Nikizungusha hapa, hii inachoma upande wa chini, ni kwa ajili ya kukausha chakula ulioshapika. Na hii hapa moto wa kwanza kabisa, inaona alama ya juu hapa, ina maana hii ni moto wa kupika juu tu. Kwa hiyo ukitaka kuchoma nyama, samaki, bata nini, ukitaka kuchoma ni hapa. Hii ni kukausha chakula, na hii ni oven kwa ajili ya kubake keki zako na kadhalika, scones nini nini, na bake hapa mkate. Afu moto una set hapa kwenye namba 1 hapa, unaweza kuona inaanzia 0 mpaka 300. Kwa hiyo uta set moto wako unaotaka hapa na maisha yataendelea kama kawaida. Jiko letu linafanya kazi, timer itajizima yenyewe. Kwa washa timer kwanza, alafu kisha set moto, kisha set hizi, jiko lako linafanya kazi bila shida. Kwa hiyo ni simple sana hii kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, hata kwa ajili ya biashara zinafaa. Zikikusumbua unabadilisha tu, jiko litafanya kazi kama kawaida. Hakikisha unatumia, hakikisha usafi ni muhimu sana. Ukishamaliza kazi yako, safisha jiko, na itakusaidia sana, itadumu sana na unaweza kuzalisha hela kwenye biashara ya keki. Karibu sana kwa Fundi Dar es Salaam kwa somo nyingine ya majiko.